Lakini kumbe hayo yote anayafanya nje ya maumivu. Ni mtu ambaye anakukumbuka, ila anafanya hiyo ili ukiona uumie, useme mbona huyu mtu wangu, mbona sasa hivi anaishi maisha ya furaha, maisha ya classic. Kumbe anafanya nje ya maumivu ya kukukumbuka, ili kama anakukomoa, ili kama anajitangaza kwako, ili anakufanya uwe na wivu juu yake. Lakini cha nne, unashangaa anapendelea kusoma posti zako, status zako, lakini muda mwingine anaweza hata asicomment. Yaani ni mtu akuja kutokea anasoma anaondoka, anasoma anaondoka. Kwa hiyo ukiona hivyo mtu amefikia hatua ya kuanza kufuatilia post zako, comment zako, muda mwingine yuko radha comment, muda mwingine yuko radha aoneshe reaction fulani, muda mwingine wewe umetoa status fulani na yeye atoe kama reaction kwa namna ya kwake, kama kwa ajili muda mwingine ya kuumiza au kwa ajili ya kusupport. Kwa hiyo ukiona ni hivyo, ujue ni mtu ambaye bado anaumia na wewe, bado upo akilini mwako, akilini mwake, na bado anakuwaza sana. Lakini cha tano, unashangaa wanapenda kutembelea yale maeneo ambayo mlikuwa mnapenda kwenda wote. Na hiyo ni kwa sababu gani? Ili kwanza uweze kumuona muda mwingine uone, mbona yuko hivi, inawezekana naweza nikutane naye au inaweza nikutane. Kwa hiyo ukiona ex wako anakuwa anajipendekeza kuelekea maeneo ambayo mlikuwa mnapendelea kwa wote, ina maana anakuwa na mentality kwamba nataka mtu fulani anione. Na ukishangaa kwamba mazingira anapokwenda kule, yani anakuwa amebadilika, amevaa vizuri, amependeza, kama ni marashi amepiga safi, kama ni muonekano safi, yani mtu ambaye ni tofauti wewe ulivyomzoea. Kwa hiyo nia na mazumuni pale kichwani ni kwamba akuoneshe kwamba mimi sasa nimebadilika. Ndio maana kwenye process hiyo, kama unataka mrudishe ex wako, usije uki-exaggerate sana hadi ukamjengea tension ya kuanza kujua kweli, huyu tu anafanya kama maigizo. Sasa inabidi usimtengenezee ile too much tension hadi ikaonekana kwamba una fake thing.